Guys, once again Mark Mr International, kama kawaida tunasema Mr Subscribe stroke subscribe. So leo tumekuja hii area ya ile kumbafu inaitwa Agent 41. Sasa nini, unasemaje director? Oh, hapa. Oh, safi. So nini, kama kawaida venye nilikuwa nasema tumekuja ile base ya Agent 40 Theater. Na tumekuja nimechungulia, niliingia hadi kwa gate kidogo though watoto ndo walikuwa wanapiga nduru, ndio ule mtu wa ile siku, ndio ule mtu wa ile siku. So kitu nadu, nilichungulia nikangoja wakatoka toka. Juu wengi walikuwa wanatoka toka mashule shule. So nataka nikimbie niende nichukue nguo, zile nguo niliziona hapo na huyu jamani kama hayupo, so nataka niingie niende nizichukue. So keep on subscribing, liking, commenting and sharing. Keep on liking, commenting and sharing kama kawaida. News ziko hapa moto moto, Top CID sent from heaven kama kawaida. Tudeal na huyu jamaa ndio tutajua, lazima tutakuja tuna finally tutajua yeye ni nani. So tutapambana mpaka dakika ya mwisho. Na nini, holy water yangu ndio hii director ako nayo. In case of anything tuta make sure amenipea nipulize. Tunaanza hii safari na Mungu, tulianza na Mungu na tutaimaliza na Mungu kama kawaida, si ndio? So to everybody mwenye ako hapo, Mungu awazidi kuwabariki. Those who are advising me, those who are encouraging me through this journey, tunashukuru. About Felista hapo ndio sijajua. Yeah, about Felista ndio sijajua kama ni real Felista ama ni nini. But tulienda na yeye church hiyo siku, tukafika, tukakaa mpaka saa 3, si ilikuwa saa 3 director ya usiku, si ndio? Tukakaa hapo mpaka saa 3 usiku, kuna hizi service za jioni, tukapiga hizo service za jioni kama tatu, tulikuwa na yeye hapo until jioni, ndio akatoka akaenda kwa mama yake. Ndio tuliongea hadi na mama yake, nili apologize for calling her stupid nini nini. Unajua hizi vitu shetani zinaweza kukosanisha hata na mother in law. Unaona, because mimi nilikuwa najua ni nini, ni hizi mambo za zubizubi, but bado tutazidi tu kuangalia. Diana pia amewatumia masalamu venye anashughulika mambo za shule nini nini. So ako ana church ilimchangia, anaingia shule, so anaendelea kubuy vitu 1 2 3 1 2 3, na tunashukuru hiyo kanisa, at least aende aendeleshe masomo yake. So keep on praying for us na twende kazi bana, before huyu jamaa akuje, twende tuchukue hizo vitu tuingie ingie.
Kwani Makla amekawia aje bana? Ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo. Na anakimbia nini? Anakimbia nini? Huyu jamaa anapenda kurisk maisha yake sana.
Sasa unaona nimezichukua, nimetoka mbio mbaya, unaona vitu anatumianga, nimezibeba sasa. Ndio hizi, twende bana, wanajifanya wajanja. Tutaenda tu tuna hata hii kwanza hata imeraruka raruka. Wanajifanya wajanja na kumbe hajui sisi ndio wajanja. Hebu tuende ba. Ishie. Tuende tu hata hivi.
Yaje?
Poa poa.
Mbona mnashukia area bana? Naona kama mgeni.
Ah, sikuwa tuna nini tu hapa tu.
Mbona unakaa suspicious, unakaa suspicious suspicious?
Ah, hapana.
Unakaa mgeni bana. Unajua hii area siku hizi wakora wamekuwa wengi bana, manguo zinaibiwa.
Ah, sisi wageni. Hizi hata tumenini. Kuna tunafanyanga na hii kampuni ya kuosha manguo.
Oh.
So madam mwingine ndo ametupea hapo.
Oh.
Amekuwa ametupatia.
So mlikuwa mnamoshea?
Ah, like alinipigia nikuje nizichukue.
Oh.
Ndo niende nikamuoshe.
Unaweza jua ni mama mgani juu unajua kila mtu hii mtaa. Unaweza jua ni mama mgani maybe ndo ni confirm.
Kama I think basi unamjua tu.
Jina yake?
Ah, ah. Anaitwanga ni Mary.
Mary. Mary ni nani? Mary, Mary.
Anaitwa Mary.
Hii mtaa kuna mtu anaitwa Mary? Sidhani.
Anaitwangaji director?
Mary.
Ni juu nini, I think ni Juu akinitumianga pesa inaandikanga Mary.
Mary. Mary hivyo tu Mary.
Mary tu hivyo.
Hakuna jina nyingine yake unajua?
Ah, mimi namjuanga tu kama Mary. Oh, wewe ni wa hii area?
Ai, mimi ni wa hii area.
Ah, wewe basi si uko chonjo. Ah, mi oh, hizi maploti hizi.
Mimi ndio mu manage hizi maploti. Eh, mimi ndio manage.
Oh, ambapo tunaweza get hata keja hii area hii.
Ai, hii area unapata nyumba kwanza ni cheap. Bed sita, dhao sita, single dhao tatu.
Eh. Ehe.
Bana na mbona nashuku kama juu hii sura yako unakaa uko na wasiwasi bana.
Mimi. Ah. Hapana, sina wasiwasi bro. Sina wasiwasi.
Eh, yeye. Unajua hizi incidents hufanyika huku unapata mtu anakuja.
Ah, unajua mwizi anaonekananga tu.
Unajua juzi tu hapa jamaa tu fulani nimekutana naye hapa. Baba TV bana 43 inch.
Ih,
Nikamuuliza bana unapeleka wapi TV?
jamani.
Ati yeye kuna mtu anamhamisha hapa nini nini. Kama amechukua TV mama nao bana amechukua TV ya mtu ametoroka na ameiba bana.
Eh, oh, wewe ndio caretaker wa hii area.
Hizi yani mimi ndo na manage hizi ma area. Yani mtaa mimi ndo najulikana yani.
Oh.
Eh, so kesi ikitokea kidogo naambiwa hey, kuja.
Eh.
Kuna kitu imefanyika hapa hebu solve.
Aye.
As in mimi nika chief wa hii area yani.
Oh. Oh. Wasema chief.
Eh, chief bana.
Chief. Ah, hii haina noma. Hata sisi nini tu ni tulikuwa tumechukua kwa huyo madam.
Lakini
Tunaendanga tunazifua, tumfulianga alafu tuna
hatuwezi ila tujue madam ni nani bana. Eh, unajua.
nakuelewa, sisi hatuna noma, hatuna noma. Na tuna nini tu.
Eh?
Hata tutarudi tu kutembea tu hapo bado.
Uko sure? Unajua kuna vile hizi nguo zimewekwa wekwa.
Hakuna. Ah, nini juu hata si tulikuwa tumemuuliza Uhuru bana.
Oh.
Ah, akasema tu nyinyi nini tu.
Mbebeni tu hivyo.
Ah, nyi bebeni tu juu hata nimetoka hapo nikamuuliza italeta noma juu huku unajua hizi mtaa juu mimi unajua ni mgeni huku.
Oh.
Ah, by the way mimi naitwa nini Mark Sena.
Oh.
Mark Sena hata so tunafanyanga hata ka shooting tu kidogo.
Maxena. Oh.
Hata ukienda unaweza subscribe hata kwa nini yangu.
Maxena kwa YouTube. Oh.
Huko ndo mimi nafanya.
Kuna beshte yangu fulani akasema sijui oh, Mark, lakini sikuwa nafuatilia fuatilia sana.
Eh.
Oh, lakini ai akasema tu kuna jamaa fulani anaishi ana nini amekuwa akipost post vitu kwa social media, yani maisha yake nini vile inafanyika.
Alikuwa amekuuliza Mark. Oh.
Oh, eh.
Ah, kama ananijua kwani.
Alisema tu Mark Sena tu Mark.
Max, si ndio hiyo Mark Sena.
Oh, Mark Sena.
Mr International.
Wewe basi unakaa sema acha nikifika kwa nyumba nilipe wifi ni subscribe.
Ndo mimi. Ah, unaweza enda hapo hata upige subscription kidogo. Yes. Ah, by the way mimi naitwa Max, wewe unaitwa nani bwana?
Oh. Mimi naitwa Mr. Wycliffe.
Mr. Wycliffe.
Wycliffe.
Ai, Mr. Wycliffe.
Ukija kusema unataka Wycliffe.
Ehe.
Ah.
Hapa yani hapa wewe umejulikana.
Hadi kwa mlango na bishwa.
Eh, Mr.
Eh, Mr.
Wycliffe moja kwa moja.
Wycliffe moja kwa moja.
Haina no. By the way hata wewe zako tunaweza kuwa tukikufulianga.
Oh, so kufua manguo gunia mbili ni pesa ngapi?
Eh. Ah, gunia mbili naye hiyo tunaweza kufanyia na. Inategemea, unajua tunahesabu nguo moja moja.
Oh.
Nguo moja moja hivi hiyo ni tuseme 30 bob 30 bob shati 30 ni moja.
Oh, nguo moja 30 bob. Ah, mnafanya at affordable price bana.
So ikiwa gunia mbili tunaweza jua na tujue ni ngapi.
But nimekuwa na mashida, wife wangu mwana alitoroka. Nilikuwa na some issues. So siku hizi unajua nimekuwa busy hapa na pale. Alafu pia manguo unajua mimi ni msee siwezi rudia nguo mara mbili bana.
Eh, bana mwanaume bana naelewa bana.
Yeah. Unavaa vest bana leo, kesho umerudisha kwa hiyo ndoo.
Ehe.
Basi yeah.
Ehe. Yes.
By wiki mbili imejaa unasema ai hizi nguo ndafua kweli.
Ehe.
Eh, hiyo ndio siku hizi maisha yangu.
Oh, hiyo ndio shughuli haina no.
Sasa bibi ametoroka karibu 2 weeks ago, nini 3 weeks ago.
Eh.
Sasa nguo zimekuwa mingi bana.
Zimekuwa mingi.
Umesema unafanya hiyo kazi?
Ah, hiyo mimi nafanya man.
Oh.
Eh.
Hivi ningekuwa na simu ningechukua namba yako lakini mtarudi.
Ah, tutarudi. Eh, tutarudi.
Lakini sijui mbona roho yangu inaniambia roho yangu inaniambia huyo kijana.
Ah, hakuna hizo yako siku. Unajua hata mimi unajua unanishuku like hii area huyo madam ndo ameniita. Eh, so maybe ndo hata mimi unaona wewe kwangu mimi hata mimi sikujui like wewe ni sura mpya.
Eh.
Eh.
Hapo hadi mimi sura.
Unajua wewe ni mtu sijui.
Unajua roho yangu inaniambia tu huyu kijana bana, huyu kijana suspicious bana.
Sasa
Suspicious.
hapana. Usiwe na wasiwasi. Eh, nini ni tumechukua tukirudisha tutarudisha tu hapo.
Eh?
Ni kama tu unajua ni vizuri watu wanapatana wanajuana.
Oh.
Eh.
Unajua tena juzi juzi nimesikia ati kuna jamaa alipigwa sijui oh alipata sijui ameingia kwa ploti.
Ah, unajua sura ya mwizi unaonanga. Wewe hata ukiangalia hizi sura zetu hapa tunakaa waizi.
Ah, sura direct ni sura nyingine. Hii si sura mbaya.
Ai, si sura. Unajua zile sura zimekatwa katwa ndo za wezi.
Eh, imeshora shora.
Eh.
Manzi.
Shindano bana.
So hakuna problem, sio na wasiwasi.
Sawa.
Wacha sisi
Hadi hapa naona watoto wametulia tulia. Unaona vile mtaa imetulia bana.
Wao wanakujua.
Hawana nijua.
Oh, haina noma.
Mr. Wycliffe. Mtu hadi mtu kama mdogo sema tu Mr. Wycliffe.
Ehe.
Mbio mbaya, Moja kwa moja.
Moja kwa moja. Haina noma. Wacha sisi tuingie ingie, twende tuchangamke. Alafu tutapatana tu bado.
So mnarudi siku gani ndio hizo manguo zangu nione vile ndafanya?
Tuseme kesho kutwa hivi.
Kesho kutwa?
Eh.
Oh. So umesema hizi nguo mlimfulia?
Ah, ndio alituita tukuje tukue tufue juu tutakwanga na chemical fulani ya kuweka nguo inakuwa pia white kabisa.
Hizo mama ni lazy bana. Hizi unaona tu jiki ya 10 bob.
Bunafua.
Unaingiza kwa maji bana.
Alafu sasa yeye akifua na jika 10 bob sisi tutapata chakula wapi bana?
Sasa siku hizi bana economy imekuwa ngumu bana.
Imekuwa ngumu. So wacha sisi tuingie, alafu juu tunaenda mbali, juu from hapa tunachukuanga nini gari kama mbili ndio tufike mahali tunaenda. So we tukirudi tuta link up man.
Lakini hii juu hii bana hii ni hasara. Yaani ushe mtu nguo na unapanda gari karibu mbili.
Ah, wewe ni customer wangu bana. Juu pia kuna nguo zake zingine naenda kuchukua nizilete.
Oh, unatumia mashini kuziosha ama tu?
Mashini.
Oh, hiyo ndio inafaa hiyo. Hiyo inafaa.
So wewe wacha tutaongea.
Wewe hata mbele mimi ningie kwa nyumba bana.
Manze, alipoa kujuana.
Unasema hii Unasema hii ndio style hivi tu.
Hiyo.
Kwa utanipasua mabega.
Ah, usijali wewe uko sawa wewe ni
Director wako.
Bana, Sawa wewe tuende bana.
Hata mimi niende.
Masaa ni mbaya tufike fike. Safari ilikuwa ndefu lakini tulifika. Tukiona vile nimeparara. Tumekanyaga safari, tumepanda tu gari moja tukakanyaga, tumefika hapa na nguo, at least tulifanikiwa. Top CID mwenyewe. Tulifanya ndio ziko mbili. Zilikuwa mbili by the way. Hii ni ile kitambaa gunia inajifunganga kwa kichwa. Na sasa tumeipata. Hii ndio wanashindanga nayo. Na sasa nataka niipime nione hizo vitu wanafanyanga. Top CID. Mimi naambia mimi in terms of disappointing hiyo mimi sijui. I cannot disappoint bwana. I cannot disappoint bwana. Hii ndio alikuwa anatokelezea tokelezea nayo.
Wewe Mark, chunga nguo, chunga nguo sivai Mark. Mark bwana.
Hii nini si tumeimwagia holy water ama umesahau?
Oh.
Sina kwambianga bana, hii hizi shinda mikakati ya Mungu. Hizi ndio alikuwa anavaa. Hebu nishikie hii design. Holy water imeifanyia kazi na ni nguo tu mzuri. Hii hapa. Fanya hapa wana mikakati. Hivi ndio alikuwa anavaa. Sasa tuone kama tutachange pia sisi. Tutachange. Tutachange nini? Inafungangu hapa. Hii ni safari ya kwanza tushamaliza. Safari ya kwanza. Wanacheza. Kwanza hii ndio nitakuwa na waarest nayo. Acha tuone. Unashtuka nini? So safari yetu ya kwanza ya Top CID ndio hii tushamaliza. Tushafika mwisho hapa. Sasa huyo jamaa sijui atakuwa sasa anafanya na nini? Hivyo ndo anavaa. Tumemwagia holy water before tuivae. So leo ndio hii tuko nayo. Tumeiwekelea. Sasa tutaona wata hii imenitosha sasa, ni wakamate sasa mzuri. Ai.
Nini?
Sasa hii imenitosha. Hii ni at least tuta nini nayo. Tutafuatilia huyo jamaa nayo. At least nikiwa na hii sasa nitaweza kwenda area mbili tatu mahali yako. Na najua without hii I know that guy is not powerful at all. So kitu nilijaribu kutafuta huko ndani ni ile Uhuru bag. Ile Uhuru bag yenye inamfanya hadi anaweza badilisha hadi sauti.
Hiyo sasa ndio sikupata. But tukiwa na hii, tukiwa na hizi, hiyo sasa iko fresh. Tukiwa na hizi sasa tuko set. At least tunaweza anza our CID. Top CID sent from heaven. I never disappoint. So hii at least hii ni ya kwanza yenye tushamaliza. Unajua once nimewanyang'anya kila kitu, hawa watu watakosa nguvu kabisa. Watakosa nguvu kabisa. Yes, watakosa nguvu kabisa. Na ile Uhuru bag ndo nataka niifuatilie kabisa. Uhuru bag ndo nataka niifuatilie mpaka dakika ya mwisho. And then from there ndio tutampata. Because hata hii haina nguvu actually. Hii tu ni ya kujicover. Hii ndo alinitokeanga nayo na wakaniekelea kijiti. Hii. So hii nguo hii sijui niichome ama namna gani, but I'll think on what to do. So at first tutaona response yao. Tutaona response yao because we have already attacked them. Nyuma kinyuma tushawapata na round 1. So round 2 tutajua vile tutafanya. So cha maana hii hata ina, hii ni ya kujifunika tu. Ile ya maana ni Uhuru bag. Hiyo ndio Uhuru bag ndio tunataka tupate. But hiyo pia tutafanya juu chini mpaka tutaipata. So no problem. We shall work, I shall work on it. We shall work on it. Wakati Mungu pia ako nasi, alianza na sisi Mungu na atamaliza na sisi. Thank you very much. Na tutaendelea. Top CID sent from heaven. Thank you. Twende cameraman.